Kilimo cha majani chai kimenawiri humu nchini na kuipa nchi mabilioni ya fedha kupitia mauzo katika masoko ya nje. Hata hivyo, kuyumbayumba kwa bei ya majani chai katika soko la kimataifa kumesababisha baadhi ya wakulima kupanua kilimo chao na kupanda majani chai zambarau inayofahamika kama purple tea kwa kimombo. Katika Kilimo Biashara wiki hii, mwanahabari wetu Denis Otieno alimtembelea mkulima anayejivunia kukuza majani chai ya aina hii katika kaunti ya Meru.
Katika eneo la Nyambene, kaunti ya Meru, mimea ya majani chai katika milima hii imenawiri. Roslyn Njoki ndiye mkulima anayemiliki shamba hili na familia yake, linalojumuisha majani chai ya kawaida na yale ya zambarau.
Tuko na shamba Nyambene ya purple tea, tuko na 250 acres, na green tea tuko na around 640 acres.
Roslyn aliacha kazi katika sekta ya hoteli na utalii miaka 19 iliyopita na kuingilia kilimo. Kupitia usaidizi wa mumewe na jamaa zake, Roslyn aliingia kwenye sekta ya chai na kukuza chai ya zambarau kutokana na mapato yake bora. Majani aina hii huchukua muda wa miaka 3 kukua, huku mkulima akivuna baada ya kila wiki 2. Tofauti kati ya majani chai ya kawaida na yale ya zambarau ni jinsi yanavyotengenezwa.
Before people used to hand roll, but now we are using machine rolling.
Kila mwezi Roslyn hutengeneza tani 4 hadi 5 za majani chai ya zambarau.
Tuko na soko Japan, some parts of the US, UK na parts of China, although hawajaikubali kabisa.
Majani chai haya huwekwa kwenye vikoba vidogo vya gramu 50 na 100.
The cost for 100 grams of purple tea goes at around 350. In fact, it's 350 retail price, and the tea bags goes for 250 Kenya shillings. But the price of the normal black tea, 100 grams, goes for like 45, 50 shillings per 100 grams.
Changamoto kuu katika kilimo hiki ni jinsi ya kumudu baadhi ya wanunuzi.
Sababu unapata mnunuaji anataka a specific grade, hanunui yote as a whole vile inatengenezwa kwa factory. So unapata tuko na not really waste, but tuko na other grades mingi sana zile hazinunuliwi.
Changamoto nyingine ni idadi ndogo ya watumizi wa majani chai ya zambarau humu nchini, huku ikikisiwa kuwa ni chini ya 5%. Roslyn hata hivyo ana imani kuwa hili litabadilika iwapo wananchi watahamasishwa vilivyo kuhusu umuhimu wa majani chai haya. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.